Mchakato mzima mpaka tumepata hiki chuo kikuu. Mwanzoni tulikuwa hatumo kwenye listi, lakini nadhani busara ikaonekana kwamba na sisi ni mkoa, kwa vile ni mkoa mpya ulikuwa unasemekana. Kwa hiyo pengine inawezekana tulisahaulika, lakini tunashukuru tukarudishwa, lakini sio kurudishwa tu. Miradi hii inakuja na fedha ikiwa tayari. Kwa hiyo tunashukuru, tumesikia hapa mwakilishi wa UDOM anasema bilioni 20 ndio mradi mzima, na hizo fedha zipo na wanategemea kwamba itachukua katika mwaka mpaka mwaka na nusu ujenzi utakamilika. Sasa mimi nimeliongea sana kwa wananjombe, hii ni fursa kubwa sana. Tumesikia hapa wanafunzi 1000, maanake unaongeza hapo pengine walimu 100, unaongeza walimu watakuja na ndugu zao na familia zao. Kwa hiyo wananjombe, ni fursa kubwa sana hii, kwanza kwa elimu yenyewe, lakini vile vile kiuchumi. Na maeneo haya ukiangalia katika shule, vyuo vingine ambavyo vimejengwa, utaona wazi kabisa kwamba chuo kinaweza kikabadilisha uchumi wa eneo tena kwa haraka sana. Kwa hiyo tuwe na sisi tunajiandaa, wakati wenzetu wanajenga hapa, na sisi tunajiandaa kuwatalishia makazi. Maana hawa wanatakiwa wakae kwenye nyumba zao, hawawezi kujenga wote wakalala hapa, wafanyakazi wote wakakaa hapa UDOM. Hawa watahitaji mboga mboga, hawa watahitaji viazi, hawa watahitaji mahindi, watahitaji mchele, watahitaji kila kitu. Kwa hiyo tuione hiyo fursa kubwa kama wananjombe. Ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunashukuru sana UDOM kwa namna ambavyo wamelipokea jambo hili, kwa namna ambavyo wanakwenda niyo speed. Toka walipokabidhiwa hapo tumeweza kuona vikundi vya watu vinakuja hapa kufanya matayarisho na bado kidogo, na sasa wanatuambia kwamba wao wanataka 2026 kwenda 27 intake ya kwanza ianze hapa. Tunawashukuru sana UDOM na tunawatia moyo. Sisi tutawapa ushirikiano wote unaotakiwa ili muweze kufanikisha jambo hili kwa haraka iwezekanavyo.
Na naongea hapa Kisha naibu makamu mkuu wa chuo Profesa Kusiluka. Mimi ni Raza Kilokina, naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia taaluma, utafiti na shauri elekezi. Hii hapa ni campus yetu mpya ya Njombe ambao kuna ukubwa wa ekari 112, ambao katika ule mradi wa HEET, kulingana na maelekezo ya serikali ni kwamba tunatakiwa tufocus zaidi katika programs ambazo zitajengea ujuzi zaidi kwa wanafunzi. Na kwa kuanzia ni kwamba tutaanza na program za diploma na labda chache za degree, lakini kikubwa ni diploma ambazo zitaangalia kilimo, masuala ya misitu, uvunaji misitu na mazao yake, lakini pia uvuvi, maana tuna ziwa hapa, ziwa Nyasa kule. Kwa hiyo bado na utaalamu, lakini pia bila kusahau ICT kwa sababu ni eneo sasa hivi linakata cross katika program zote. Na kwa sasa hivi hatua tuliofikia ni kwamba tayari tumeshatangaza tenda tangu last week. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miezi 2 tutakuwa tumempata mkandarasi na kazi kwanza. Na kwa hiyo ni ombi letu kwamba tunashukuru kwamba barabara zishaanza kuimarishwa na tunategemea kwamba miundombinu ya maji na umeme pia itaingia hapa ili mkandarasi akianza kazi kusiwe na ucheche, kwa sababu tuna muda mfupi sana. Mradi wetu umeanza late, ulichelewa kulingana na miradi mingine, na malengo yetu ni kwamba mpaka February March 2026 tuwe tumemaliza na shughuli ziwe zimeanza katika mwaka wa masomo utakaofuata mwaka 25 26 27. Na hiyo ndio malengo ya chuo, na mradi wote una thamani ya dola milioni 8 ambao kwa hela ya Tanzania kama bilioni 20 hivi kwa katika. Na hapa tutajenga madarasa, majengo ya utawala na hostel za wanafunzi. Kwa kuanzia tutaanza hivyo, lakini maybe baadaye kunaweza kuwa na awamu itakayofuata ili kukamilisha baadhi ya miundombinu. Na lengo letu la kwanza ni kwamba tukianza tunaweza tukaanza na wanafunzi kama 1000 kwa hizo program ambazo tutaanza nazo, lakini tuna lengo la kuexpand baadaye kulingana na upatikanaji wa rasilimali fedha special. Ya kwa hayo machache, Mheshimiwa Waziri na uongozi wa mkoa, tushukuru sana UDOM kwa kupewa hii fursa ya kupanua zaidi chuo chetu na kupata campus nje ya main campus yetu ya Dodoma ambayo ni kubwa kama inavyojulikana, lakini sisi bado tunajibeba kama ni wakubwa vile vile. Kwa hiyo hatutaweza kushindwa kuendesha campus mbili ambazo zina ukubwa huo. Kwa hiyo machache ni kushukuru sana.
Katika mkoa wetu wa Njombe. Hii ni mara ya kwanza katika mkoa wetu wa Njombe kupata chuo kikuu ambacho kimejengwa na kinajiendesha shughuli zake katika mkoa wetu. Sisi tunapenda kutoa shukrani nyingi sana kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ombi ambalo liliwasilisha kwake alichukua kwa haraka sana na kalifanyia kazi Na akatuwezesha. Bilioni 20 zimepatikana na hizi fedha zimepatikana na tayari kazi imeanza. Upembuzi yakinifu umefanyika, tulipitishwa pamoja wote kuhusu ile michoro, design zote zipo tayari. Na tunashukuru sana sasa hivi tumekuja leo hapa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu Profesa Mkenda. Kwa hiyo inadhihirisha kabisa kwamba hili jambo linaenda kutendeka. Kwa hiyo tukae sawa katika kuanza kuhakikisha kwamba utekelezaji wa huu mradi unaanza mapema, ujenzi utaanza mapema. Watanzania wengi watakuja na wao kupata elimu ya juu hapa katika mkoa wetu wa Njombe, lakini na wana Njombe pia. Twendeni tukaboreshe elimu yetu ya sekondari na form 5 tufaulu vizuri, kwa kuwa nafasi ipo tayari ya kuendelea kusoma hapa hapa. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani nyingi sana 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 kwa Mheshimiwa Rais wetu ambaye alikuja mwaka 2021, lakini sasa tunaweza kuona kwamba eneo hili sasa eka 112 lipo tayari na limeshapimwa na hatua zingine zote za awali zinaanza kujengwa miundombinu hiyo ili chuo kikuu kianze kufanya kazi. Tunaomba tupelekee shukrani nyingi sana.
Masikio chuo kikuu. Yaani Mheshimiwa Deo Mwanyika leo naamini atalala usingizi mzuri kwa sababu kazi ameifanya na majibu umekuja nayo wewe Mheshimiwa Waziri wetu. Sisi tuna shukurani nyingi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tunakushukuru sana kwa kufika. Mheshimiwa mbunge alikuwa anawaambia wananchi kwamba chuo kimepatikana, lakini watu wanasemaga kusikia na kuona tofauti. Leo wana Njombe wameona kazi kubwa ambayo rais wetu anaifanya.
Lakini vile vile kwa kusikiliza maelekezo kwamba tungependa kampasi zote zilizoko nje ya main campus zitoe degree za amali, mafunzo ya amali. Sasa hivi ukiangalia mfumo wetu wa elimu unaweza kukuta wenye degree hizi za akademia ni wengi zaidi kuliko watu wenye taaluma za amali. Taaluma za amali zamani zilikuwa zinatolewa katika elimu ya juu zinaitwa advanced diploma. Sasa hivi tutaziita degree tu ili watu wasiwanyanyapae. Tunataka hata kama ni degree lakini iwe ni ya amali, ambapo walikuwa wanatoa chuo cha ardhi, walikuwa wanatoa IDM Mzumbe wakati huo na kadhalika. Sasa hapa tunataka iwe ni mafunzo ya amali. Na nafurahi kwamba mmeanza zaidi na diploma ili tusije tukaleta watu tukakimbiza kimbiza tukashusha viwango vya elimu. Watakapoanza diploma hapa, mmechagua maeneo yanaendana na uchumi wa hapa. Eneo hili ni maarufu sana kwa msitu na shughuli za mbao. Kwa hiyo tukianza kutoa diploma hapa ambayo inasaidia mambo ya misitu, lakini mambo ya product za misitu, nitapenda baadaye tuombe mwende Finland mkaangalia wanavyofanya na mwende nchi nyingine ili kuleta hizo taaluma hapa, hata kama ni amali, hata kama ni more craftsmanship zitolewe hapa, watu wa hapa waweze kunufaika na shughuli hii. Uvuvi kwenye ziwa letu, Ziwa Nyasa liko pale, liko Ludewa, kuingia ndani, liko ndani ya mkoa huu, ambao tutasaidia vijana wetu kwenda kufanya shughuli za uvuvi, lakini vile vile kwa ajili ya ufugaji wa samaki pengine mtakwenda kule, na ICT kama kawaida na kilimo kama kawaida. Kwa kweli nitaongea sana, mimi nafurahi sana leo nikitoka mkoa wa Njombe napeleka kwa rais wetu. Kwanza napeleka salamu ambazo nimepewa na mkoa kwamba Njombe nakushukuru kwamba kazi imeanza inaenda vizuri sana. Na mimi vile vile kumwambia Mheshimiwa Rais maelekezo yako yanatekelezwa, chuo kikuu cha UDOM kinafanya vizuri, mkoa umefanya vizuri, wabunge wametusaidia, tumeshikana mkono, Mheshimiwa Mtaka na rais wake.